Ahadha arshuka. Mbinu hakuambiwa ahadha arshuka, bali ahakadha arshuka. Hajashtaki kiti changu sikioni kwa sababu kakiacha, anajua kipo karibu sana. Hivi kiti chako kipo kama hiki? Ahakadha, hivi kipo kama hiki kiti chako? Kaangalia akasema hiki ndicho. Sasa kwa sababu mimi ameniuliza kwa mtego na mimi natakiwa nijibu kwa nini? Akusema na yeye Balqis, hadha huwa, ndio hiki hiki, kwa sababu alichoulizwa ahakadha arshuka. Sikiliza suali ukiulizwa hivi kipo kama hiki kiti chako, naye akasemaje? Sio hiki, bali alisemaje? Kaannahu hu, kama ndicho. Kaannahu hu, kama ndiyo chenyewe. Wakwambia bwana ndio cha kwako bwana. Maneno ya mbele kuna ikhtilafu pia kwa wanawachuoni. Wapo waliosema maneno haya ya mbele aliyasema mfalme Balqis kuwa wa utina alilma min qabliha, na tulishapewa ujuzi wa kujua wewe ni mtume kabla ya yote haya. Kwa hiyo tunajua hiki ulichokifanya hapa ni miujiza, kwa sababu wewe ni nani? Mtume. Tulishapata, tulishagundua toka kule. Wa utina alilma. Walijuaje kwamba Suleimani ni mtume? Kwa kitendo cha kuzikataa nini? Zawadi. Wa utina alilma min qablu, imeondoka mudhafu ilaihi, kabla ya yote haya. Kitendo cha kukataa zawadi, si tukajua wewe ni mtume. Kauli ya pili inasema wa utina alilma, aliyesema haya ni nani? Suleiman. Ikiwa ni msisitizo kwa yale ambayo alisema mwanzo. Sisi wa utina alilma, nasi tulipewa elimu mbalimbali, ikiwemo elimu ya kujua kwamba zawadi zile ulizileta kwa mtego. Tulipewa elimu ya kujua utina alilma, na tulipewa elimu ya kujua zawadi zako ulizoleta ulikuwa ni mtego. Min qablu, kabla ya yote haya. Sawa sawa, min qabliha, Wa kunna muslimin, nasi tulikuwa ni wenye kusalenda kwa Allah. Wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llah. Mtume Suleiman sasa akaanza kumpa muhadhara na kumziwia. Wasaddaha wa manaaha. Mtume Suleiman akamziwia, lakini alimziwia kwa nini? Kwa mawaidha. Alimziwia nini? Ma kana ta'budu min dunillah. Alimziwia kuendelea na vile ambavyo alivyokuwa akiviabudu kinyume cha Allah. Acha, unakufuru. Anampa mistari Mtume Suleimani nani? Balqis. Wasaddaha, na akamziwia akamkanya na nini? Ma kana ta'budu min dunillah. Kwa nini alifanya hivyo? Innaha kanat min qaumi kafirin, kwa sababu mama yule alikuwa ni katika watu wenye kukufuru. Walisilimu wote. Tunakwenda kusimama kwenye aya hii kwa sababu ndiyo ufupi wa kisa. Baada ya aya hii kinakuja kisa cha Mtume Saleh. Kwa tunasimama hapa hapa. Qila laha, baada ya hapo sasa Akaambiwa mama yule mfalme Balkisi, udkhuli sarha. Haya sasa ingia hekaluni, ingia ikulu. Manake kana kwamba katika ile fence yule aliingia kwenye geti la nini? Fence, yale yalikuwa yanafanyika pale yote nje. Sasa Mtume Suleiman kapanda juu gorofani, kakaa kwenye kiti chake cha kifalme. Wapambe wakamwambia, mama, karibu ukazungumze na mzee. Anakwenda ndani sasa kwenda kuzungumza na nani? Na Mtume Suleimani, mfalme Balkis. Wewe unajiona leo una nyumba ya kitajiri, sikiliza habari hii. Wewe una nyumba, una tundu la ndege tu. Sikiliza habari za Mtume Suleiman. Qila laha, akaambiwa mwana mama yule, udkhuli sarha. As-sarhu huwa alqasru wa kullu bina'in ali, ndio sarhu. As-sarhu alqasru wa kullu bina'in alin, ni jumba la kifahari ndio linaitwa nini? As-sarh. Alqasru, jumba la kifahari, lakini pia wa kullu bina'in alin, na kila jengo lililokwenda hewani la roshan ndio linaitwa nini? As-sarh. Ingia hekaluni ukaone mambo. Yani yule alishangaa. Falamma ra'athu hasibatuhu luja. Anaingia nda kaanza kupanda ngazi. Anapopita katika zile korido, si anaona ndio kama umo. Hasibatuhu lujatan, alidhani kuwa ni kina cha maji, namna ilivyo ile ilivyosakafiwa. Sikiliza, atasema mbele, sitaki kufichua mtihani, ngoja mbele anasema ilikuwaje. Hasibatuhu, Balqis alidhania ile floor ile lujatan, alidhani kuwa ni nini? Kina cha maji, aliona ni maji haya. Wakashafati an saqaiha, akapandisha nguo yake kiasi cha kuweka wazi magoti yake. Ina maana magoti hayakuja chini, alikuwa wazi, alijua anavuka nini? Maji. Falamma raatu, yani jumba la kifahari, ile floor yake, alipoona ile floor, kila anapotoka kutoka katika tabaka kwenda tabaka, hasibatuhu lujatan, alidhania ni kina cha nini? Cha maji. Wakashafat an saqaiha, na akaamua kupandisha nguo yake kiasi cha kuweka wazi nini? Magoti yake, yani mpaka kwenye magoti, chini kote unaona vitonge. Anataka kuvuka maji, nguo itaroa, kavaa nguo na hela kisawasawa, la si mfalme. Kala Mtume Suleiman akamwambia, wewe teremsha nguo zako, usitujaribu, tupo wanaume tumetimia hapa, teremsha nguo yako. Kala ay qala Suleiman, Mtume Suleiman akamwambia, wewe shusha nguo yako, mtaroa, shusha nguo. Innahu sarhun, hakika si vingine, hili ni hekalu, hili ni jumba la fakhri, mumarradun min qawarira, lenye kusakafiwa kwa vioo. Baadhi ya wanavyuoni wanasema kule chini aliweka maji, alafu juu akaweka na samaki anafuga, alafu juu akaweka vioo, mnatembea. Kwa ukija ukifanya hivi unaona maji na nani na samaki, utaka kupita unapandisha nguo unakunja, kumbe unatembea juu ya vioo. Yale maji na wale samaki wapo wapi? Ndio anamwambia innahu sarhun. Sio kama kibanda chako huko ulikotoka. Hili ni hekalu la kisawasawa, mumarradun min qawarira, lenye kusakafiwa kwa nini?